Tanzania. Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote kufika siku hii muhimu kushuhudia vijana wetu mkihitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kundi la lazima Operation miaka 60 ya Muungano hapa kikosini tukiwa na afya njema. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati na za kipekee kabisa kwa wanakikosi wote wa 885 kikosi cha jeshi wakiongozwa na kamanda kikosi Kanali Gervas Lucas Chitola kwa heshima hii kubwa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, maana wapo viongozi wengi ambao wangeweza kualikwa, lakini mkaona mtoe kipaumbele kwangu. Hakika imenipa faraja kubwa sana. Vile vile nitumie fursa hii adhimu kuishukuru serikali yetu pendwa chini ya jemedali wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa moyo wa kizalendo wa kuendeleza mafunzo haya muhimu kwa vijana wetu wa Kitanzania ili kuwa wazalendo na wenye uchungu na taifa letu. Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo, ni imani yangu kuwa mmejifunza mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu pamoja na mafunzo ya kijeshi katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa nchi yenu. Mafunzo hayo mliyoyapata ni vema mkayatumia vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuwaandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama kubwa kuwaandaa. Vitendo sahihi vya gwaride, nyimbo na maonesho mbalimbali yaliyooneshwa na vijana hawa wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano vimenipa faraja na imani kubwa kuwa vijana hawa wamepata mafunzo kwa viwango stahiki na weledi mkubwa, lakini kubwa kujengewa msingi wa kula kiapo ambacho mnakwenda sasa kukiishi katika maisha yenu yote, na hiyo ndio mwiko wa kiapo mlichokula. Mmekula leo, maisha yenu yote kiapo hicho ni lazima kwenda kukiishi. Kwa hakika nawapongeza sana viongozi na wakufunzi wote kwa moyo wenu wa kizalendo na uhodari mkubwa. Hii inadhihirisha kuwa pamoja na uhodari wa wakufunzi, pia vijana wetu mlikuwa wasikivu na watiifu katika kupokea maelekezo mbalimbali mliokuwa mnafundishwa na wakufunzi wenu. Nawapongeza sana vijana kwa moyo huo wa utayari, kwa sababu nilipokuwa nikiwaangalia kuanzia wakati mpo kwenye gwaride pamoja na maonesho mliotuonesha hapa, nilikuwa namuuliza Brigadier General, hawa ni wa miezi mitatu au ndio wamefuzu sasa kwenda kuvaa baka, si ndio? Yeye mwenyewe akaniambia, na mimi kwa kweli nashangazwa kama vijana wameiva kwa kiwango hiki kwa muda mfupi huu. Hongereni sana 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 wakufunzi, lakini na ninyi wenyewe. Vijana mnaohitimu leo pamoja na hadhira hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu katika mazingira yetu. Aidha, baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii ukiitumia vizuri ni ajira, inakujengea mazingira ya kupata kipato na ina uwezo wa kukutoa kutoka hatua moja kwenda mbele kimaendeleo. Lakini ukiitumia vibaya ni tatizo, ina madhara na haitakuwa na tija kwa maisha yako. Natumia fursa hii kuwataka kutumia vema mitandao hiyo ya kijamii. Muitumie kwa kujipatia elimu ya mambo mema ambayo yatawasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, iwapo mtaitumia kinyume, nimeshawaeleza awali, itakuwa ni tatizo kwenu na sio faida. Aidha, naomba niwapongeze tena Wakufunzi na viongozi, kwa mara nyingine tena, kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuwafundisha na hatimaye kuwabadilisha vijana wetu kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyo navyo sasa. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulipenda taifa letu, na huo ndio msingi wa kiapo chenu. Hongereni sana. Mwisho, nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha ufanyikaji wa mafunzo haya ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Na kwa hakika hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuruhusu vijana hawa na vijana wetu kukosa mafunzo haya ya muhimu sana. Nimesema hili kwa sababu najua kidogo nataka tuingize siasa kwenye jeshi. Hilo haliruhusiwi na ni marufuku kupata mwanya wa kuingia huko. Vijana wanaohitimu kidato cha sita ni muhimu sana wote kwa pamoja kupata mafunzo haya na sio vinginevyo, kwa sababu tunawajengea msingi wa kujua wajibu na mambo ya msingi kwa ajili yao na kesho yao, lakini na kwa ajili ya taifa na kesho ya taifa letu. Tuwatengenezea utimamu, tuwatengenezea uzalendo, tutakuwa na taifa imara kwa kipindi chote kijacho. Aidha, kipekee nipende kulishukuru Jeshi la Kujenga Taifa na watendaji wote chini ya uongozi shupavu wa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa kusimamia kwa weledi mkubwa malezi ya vijana wetu na hatimaye kufikia viwango bora tulioshuhudia siku ya leo. Serikali inaendelea kuboresha makambi ya JKT ili kujenga uwezo wa kuwachukua wahitimu wote wanaomaliza kidato cha sita. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamanda kikosi na watendaji wake kwa ukaribisho mzuri ya shughuli hii ya kufunga mafunzo ya JKT kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano. Hakika imefana sana. Niwatakie vijana mnaohitimu mafunzo ya leo hii heri na baraka tele. Niwasihi tena, mtapokuwa vioni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea, na mkumbuke kiapo chenu siku zijazo. Siku zote. Kwa wale ambao watakuwa maeneo tofauti na vioni, nao waende kutekeleza yote mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya JKT. Aidha, kuanzia sasa mtajulikana rasmi kama vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano hapa 845 kikosi cha jeshi Itaka yamefungwa rasmi leo tarehe 8 Septemba.